Padri wa parokia ya Haydom jimbo la Mbulu mkoa wa Manyara aitwaye Baltazar Margwe Sule mwenye umri wa miaka 63 amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Manyara kwa tuhuma za kuiba zaidi ya shilingi milioni 21 kwenye akaunti ya kaka yake aitwaye Dionis Margwe Sule ambaye anadaiwa kuwa ni mgonjwa wa kupoteza kumbukumbu. Kesi hiyo dhidi ya washtakiwa hao imesomwa leo na hakimu mkazi mkoa wa Manyara Mariam Lusewa. Amesema tukio hilo limetokea Machi 3 mwaka 2021 huko Haydom Manyara, ambapo padri huyo kwa kusaidiana na watumishi wawili wa benki ambao ni Winfrida Rwakilomba mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Haydom na Cynthia Nyamtinga mwenye umri wa miaka 27 anadaiwa kugushi sahihi na kuiba fedha hizo ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 21 ambazo zimetokana na mirathi ya shemeji yake ambaye ni mke wa kaka yake ambaye kwa sasa ni marehemu. Padri Baltazar anakabiliwa na makosa mawili. Kosa la kwanza ni wizi kinyume na kifungu namba 258 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu namba 265 vya kanuni ya adhabu sura namba 16 marejeo kama ilivyofanyiwa mwaka 2022. Huku kosa la pili likiwa ni kugushi kinyume na kifungu namba 333 na kifungu cha 355 mabano A ndogo na kifungu namba 335 D ndogo mabano I. Washtakiwa wengine ni watumishi hawa wawili wa benki ya NMB ambao ni Thinia Nyamtinga mwenye umri wa miaka 27 na Winfrida Rwakilomba mwenye umri wa miaka 30, ambapo hakimu ameiambia mahakama washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na kosa la kushindwa kuzuia utendekaji wa kosa kinyume na kifungu 383 na kifungu cha 35 vya kanuni ya adhabu sura 16 kama ilivyofanyiwa marejeo. Washtakiwa wote watatu wamekana kuhusika na tuhuma hizo, huku kila mmoja akitakiwa kuwa na mdhamini mmoja na kuweka bondi ya maandishi ya shilingi milioni 7, ambapo shauri hilo limeahirishwa mpaka kusikilizwa tena Disemba 21 mwaka huu. Ripoti ya AyoTV na Millard Ayo kutoka Manyara.